Yes, I hope you good kokote ambako umeweza kututegea jicho lako na unatazama vyedi kabisa. Niko na Miss East Africa mwaka 1998 Miriam Odemba.
Ndiyo.
Mpaka leo bado uko vile vile.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini pia hongera kwa kitu ambacho umekifanya siku ya leo kuja hapa Ashura Foundation. Nafahamu wewe una foundation yako, lakini leo ukaona hapana, ngoja niende sehemu ya watu wengine ambao wametengeneza kitu kama cha kwangu. Nini kilikupelekea wewe ukaamua kuja hapa siku ya leo na ukajoin na watoto hawa?
Taasisi yetu ya Miriam Odemba Foundation tunakuwa tunarudisha tabasamu kila mwaka. Na hii ni msimu wa Christmas na mwaka mpya. Nikaamulia mimi na timu yangu tuweze kurudisha tabasamu kwa watoto yatima na kwa watoto ambao hawajiwezi. Na nikaamulia kama mimi ni founder wa foundation, nikasema kwa nini siweze kula Christmas na watoto yatima? Lakini Christmas watu wengi wanaichukulia ni unakula na familia. Yeah, na ni msimu ambao yani unatulia na familia yako, baba na watoto. Lakini mimi nikaamulia nikasema hii Christmas ya safari hii, kwa sababu Christmas ni tarehe 24 na 25, nikasema ngoja na timu yetu tuweze kushirikiana kurudisha tabasamu. Nikachoose tarehe 21 ndio leo tukaifanya kurudisha tabasamu na Miriam Odemba. Napenda sana kusaidia mayatima kwa sababu hiki kitu kiko ndani ya moyo wangu.
Mimi nafahamu katika vitu ambavyo labda kama hivi vya kujitolea huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wanakutana nazo. Kuna magumu, wengine nafikia hatua mpaka wanasema hapana, mimi sinaishia hapa. Wengine wanaishia njiani, wanakwama. Miriam, nataka nifahamu ni changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo toka the first one unaanza mpaka hii leo upo hapa.
Changamoto ziko nyingi sana. Changamoto nyingi ambazo ninazozipitia ni hasa kwa sisi masuperstar ambao yani masuperstar wengi tunapenda kujionesha sana kwenye kuchangia maharusi au kwenye party au kwenye miziki mikubwa, watu wakiperform pale, kwa sababu kuna superstar mkubwa anaimba, au kwenye harusi wanaenda pale wanachangia. Na hasa pia ni Watanzania wengi wanapenda yani kukupa sapoti kubwa sana kwenye Instagram. Ukiandika yani vitu ambavyo havistahili kwenye mambo ya kiki, utawavuta wafuasi wengi waje. Lakini kwenye vitu kama hivi vya kusaidia, ukiweka kukiposti kwenye Instagram, ukiweka kwenye Facebook, yani unapata wadau wachache sana. So hizo ndo changamoto ambazo yani kubwa sana ambazo tunazipitia pia kwa serikali yetu ya Tanzania. Changamoto nyingine kwenye kodi ya majengo. Ningependa pia serikali yetu ya Tanzania iweze yani kutupunguzia, kwa sababu yani kama mimi foundation yangu iko Dar Free Market, na pale kodi inakuwa nalipia kubwa. So yani jinsi ukilipia kodi kubwa unakatwa yani kodi ya majengo. So naomba serikali pia iangalie kwenye hilo, kwenye sisi wenye taasisi waweze kutufikiria pia kutupunguzia kidogo kodi, kwa sababu kitu ambacho tunafanya ni kurudisha kwa walengwa ambao yani kama jinsi mnavyowaona ni tunasaidia watu ambao hawajiwezi kwa kweli. Na sisi sasa hiyo itaweza kutukatisha tamaa, kwa sababu kama una pesa hauna pesa nyingi za kuweza kusaidia we kulipa kodi, hiyo inakuwa inakuangusha na unakuwa na moyo wa kuendelea kusaidia. So hizo ndo changamoto nyingi ambazo tunapitia, ambapo pia ukiwa na utangazaji pia kwenye kutangaza, kuomba misaada, kwa sababu mimi siwezi kufanya hiki kitu peke yangu. Ninapenda pia masuperstar wengi wangejitokeza, kwa sababu nimeitangaza hii kitu karibia wiki 2 au wiki 3, lakini wito wangu umechukuliwa sana kwa watu baki. So kwa kweli yani naomba wawe wanaweka kipaumbele kuangalia pia wito kama hivi, kushirikiana pia na mayatima. Najua kuna watu wengine hawapendi kujionesha, lakini kwa sisi ambao yani watu ambao ni vioo vya jamii tunaojulikana, hiki kitu ambacho yani mimi nimekifanya sio kama yani nimefanya kujionesha, lakini nimefanya hivi kuweka elimu hapo.
Kwa sababu hawa watoto ambao tunawasaidia baadaye wataweza kutusaidia na sisi kwa baadaye, wanarudisha fadhila. Na watu ambao wanatuangalia kwenye vyombo vya habari, wanaoniangalia sasa hivi, inabidi pia nao wajifunze kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo. Hata kama vile yani unakuwa unatoa maybe only kwa mwaka mara moja, tujifunze kutoa hata kwa mwaka mara mbili, kwa sababu walengwa ni wengi, walengwa ni wengi. Na taasisi yangu ya Miriam Odemba Foundation tunasafiri sana, tuna mikoani pia na kwa tunaenda huko tunasaidia Arusha, Tabora, Dodoma, yani mikoani na kwa pia na sio tu hapa Dar es Salaam, yeah.
Mpaka mikoani pia unawagusa.
Nasaidia sana na watoto kama 10,000 nawasaidia kwenye taasisi yangu. Yeah.
Hongera sana, kitu kizuri pia.
Asante.
Kuna watu ambao wako nyuma wanakupush na wanakusupport kwa namna moja ama nyingine, au kwamba ni mimi Miriam kama Miriam ndo nafanya hiki kitu mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe ambapo yani na taasisi yangu yani kuna ma board members ambao yani wananisaidia, na kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi ambao tunawalipa, na kuna wafanyakazi ambao pia wanafanya yani as a volunteers. Yeah. Na pia hasa hasa yani nasaidia sana kutoa pesa kupitia kwenye mfuko wangu, kwa sababu kwenye kampuni kubwa hizi bado yani kama maji, na kwa yani naenda kununua mimi mwenyewe, chakula nanunua mimi mwenyewe, keki nimenunua mimi mwenyewe. Sema kuna fans wangu kwenye Instagram walikuja hasa yani fans, yani fans ambao yani watu wa tofauti ndo wananisaidia. Kama ulivyomuona yule kijana ni sponsor amekuja, nilikutana naye tu kwenye ndege, lakini nikamwambia kuhusu kusaidia, akapendezewa, akasema ni very good initiative, why not? Nitakusaidia Miriam. Kanisaidia, amekuja na mke wake. Kwa kweli ni kitu kizuri. Yeah.
Pia nimekiona ni kitu kizuri na ndio maana nimekupa hongera.
Asante sana.
Kuna watu watakuwa wanajiuliza huenda foundation ndio ikamfanya dada wetu sasa hivi kuwa busy na kuweza kupotezea muziki, au ni nini ambacho kimeweza kukuhamisha?
Kwenye mziki bado naendelea, mimi ni modo na mwimba mziki na mjasiriamali. Nafanya vitu vingi sana, lakini kuna vitu vingine ninavyofanya mimi sio yule mtu sana. Napenda ni vitu vyangu yani kuvionesha sana kwenye Instagram. Nafanya pia vitu vyangu undercover. Sipendi yani kuvitoa. Na kuna vitu vingi vinakuja, sitaki kuviongelea sasa hivi, lakini nimejiandaa vizuri mwaka kesho 2023. Kuna vitu vikubwa sana Mwenyezi Mungu amenibariki na mtaviona tu wakati ukifika nitavionesha. Yes, lakini bado sijaacha mziki, bado naendelea. Niko kwenye Queen of Singeli kama mnavyojua, kuna nyimbo yangu ya Wema bado ina trend huko YouTube, na kuna vitu vingine vinakuja vizuri. So mkae mkao wa kula
Okay.
na kusikiliza pia.
Tutarajie kwamba tutaendelea kule kule na mifumo ya singeli au tutakuja kubadilika kidogo tukaonja mahadhi ya Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine?
Msubiria, kwa sababu sasa hivi nimekuja kuangalia na nimekuja kuona Watanzania wanapenda sana mapenzi.
Siniambie.
So, yeah, sasa hivi natayarisha nyimbo kali za mapenzi yani, yeah.
Tukae kula wale mapenzi watu kuumizwa wakati mkao wa kula kubembelezwa.
Yeah, kama mnavyojua yani hapo yani Miriam Odemba nitamfuata Ibraah anifundishe kuimba nyimbo za mapenzi.
Ulizungumza swala la Ibraah, kuna kitu ambacho kimenijia. Mwanzo nilikuwa naona unatoa support kubwa sana kwa Ibraah, ikafikia hatua mpaka watu wakasema kwamba unamtaka kimahusiano, mbona wewe ni mkubwa, Ibraah ni mdogo. Sasa hivi hatuioni ile support. Nini kimesababisha?
Mimi na Ibraah ni marafiki na tunaendelea, kuna kazi zetu tunazifanya. Ni rafiki yangu na tunapendana sana kiurafiki, sio kama vile nilivyokuwa naandika, kwa sababu vile nilivyokuwa naandika yani ile ilikuwa kuna nyimbo ilikuwa nimeitoa, so yani ilikuwa nataka attention.
Kumbe naye Miriam ni mtu wa kiki.
Amna, kwa sababu ukiangalia yani Tanzania, mi ni mrembo wa siku nyingi Ni legend. Lakini watoto wa siku hizi, vijana wa sasa hivi wanapendelea vitu kama hivyo. So inabidi pia ni katika biashara inatakiwa ufanye biashara kama hiyo ya kuweza yani kuonekana na fans wako, yani kuwateka mashabiki wako. Yani inabidi ucheze na akili ya mashabiki.
Kwa Miriam aliamua kucheza na akili za Watanzania.
Ndio.
Mbona ile ilienda viral sana, watu wakauliza, watu wakawa wanamwambia Ibraah, mbona unajiweka nyuma nyuma, pambania hapo kombe. Ibraah naye alikuwa kwa nafasi yake, ulikuwa unamuonaje kama anakuja hivi au naye alikuwa anaelewa kinachoendelea?
Hapana, Ibraah hakuelewa kitu chochote kinachoendelea, lakini management yake nadhani walikuwa very clever kujua kitu gani kinachoendelea kuhusu mimi na Ibraah. Lakini tuna urafiki, urafiki wetu na Konde Gangs na Harmonize, sisi wote ni marafiki. Yes.
Rafiki bado.
Urafiki bado uko na huwezi kukatika, tunajuana siku nyingi. Yeah.
Juzi bwana Harmonize aliweza kupost kupitia Insta story yake, aliyozungumza maneno mengi na kusema kwamba watu ambao wamefanya nao ngoma anatakiwa wamsupport naye katika show yake ambayo anatarajia kuifanya tarehe 25. Sijaona Miriam akipostiwa pale kununua meza, na anasema kwamba sasa hivi meza zote za VVIP zimeisha, meza za milioni 2 zimeisha, pamoja na za milioni 10 zimebaki za milioni 5. Tutarajie kukuona katika show ambayo Harmonize ataifanya tarehe 25.
Tiketi ya milioni 5 sitaweza kununua.
Kwa nini?
Tiketi ya milioni 5 kwa sababu kama mnavyonijua mimi na taasisi yangu ya Miriam Odemba Foundation na watoto 10,000 ambao nawasaidia. Sasa milioni 5 hiyo ni bora nikaiweke kwa watoto. Nitaweza kujipiga maybe kidogo kama kuna meza ya milioni ya 500,000 au ya milioni, hiyo ndio nitaweza kumsupport Harmonize. Lakini meza ya milioni 5 kwa kweli hiyo ni kwa Watanzania ambao wanapenda pia kusupport mziki, hiyo wanaweza kununua, kwa sababu kuna Watanzania wengine wanapenda kusupport mambo ya foundation na kuna wengine wanasupport mziki, mziki wao uko kwenye damu. Mimi damu yangu iko sana kwenye kusaidia, na hizo hela nakuwa nazitoa sana kwenye usaidizi. Naweza kutoa milioni 10 hata milioni 20 kumsomesha mtoto au kupeleka kwa mayatima, lakini kwa kwenda kusikiliza mziki kutoa milioni 10 au milioni 20, hiyo mimi sitaweza, siwezi kuweza kutoa hizo pesa. Na waacha ambao wanaopenda kwenda kusikiliza ni mziki. Unajua kuna mtu anampenda Harmonize, anaweza hata kutoa milioni 50 kwa sababu anataka kuonana na Harmonize, ya kushow love. So wale ambao wame show love kwa kweli waendelee kushow love. Na mimi as a Miriam Odemba, kuna watu they love to show love for me. So kuna misaada ambayo ndio hiyo kama mvyoona kwenye foundation yangu ni a lot of people show love. So kwa kweli napenda kumpa hongera Harmonize. Amefanya kitu kikubwa kuuza table ya milioni 10. Kwa kweli hiyo ni kitu ambacho imemuonesha is Harmonize and then he can do bigger, kwa sababu kama wenzetu wa Nigeria wanauza ticket mpaka za milioni 100, hicho ni kitu kidogo kwa sisi kwa Tanzania, na tunazidi kuendelea. Kama Harmonize ameuza table ya milioni 15, mwaka kesho itakuja milioni 30. Unajionesha kabisa ubabe wako kwa fans, kwa mtu, kwa artist ambayo unampenda. Hiyo inawezekana. Yes, na hiyo pia yani nimeipenda kwa sababu ameonesha uthubutu wa kufanya I'm Harmonize, you guys you can pay 15K to come to see my show. So I'm very proud of him. Yes.
Wakati ngoma yako ya Singeli inatoka iliweza kuzua maneno mengi sana, watu waliongea vitu vingi sana, ikafikia hatua tukasikia kwamba kuna vionjo ambavyo vilikuwa kwenye ngoma yako viliibiwa vikatumiwa katika ngoma ya msanii Gigy Money, na ikazua tafaruku kubwa kati yako wewe Gigy na Masha. Tunataka tufahamu tofauti zenu mmeweza kuzimaliza?
Tofauti zetu, mimi wale ni wadogo zangu nawapenda sana. Yeah, yani Gigy, Masha wote ni wadogo zangu. Ile ilikuwa ni mziki. Na mimi ule mziki wa Singeli ni mimi ndo nilimeanza kutoa ile wema unauza wapi na mimi nikanunue. Lakini nilikuwa nimemwalika Masha, nadhani Masha ndo akavujisha, basi imetokea kama vile ilivyotokea, lakini bado mimi nawapenda kama wadogo zangu na tunaheshimiana, na wakiniona wananiamkia shikamoo dada Miriam, heshima yangu itabaki kuwa pale pale. Odemba atabaki kuwa Odemba, Gigy Money atabaki kuwa Gigy Money, Masha atabaki kuwa Masha. Vidole vitano havilingani.
Vidole vitano.
Havilingani.
Kwa hiyo Gigy hawezi kuwa Miriam.
Yeah, nadhani umeshaelewa. Yes.
Na we kwenye moyo wako hauna kinyongo nao kabisa.
Mimi yani nimewabariki kabisa, yani wale ni wadogo zangu. Yani hata nikimwona hivi Gigi nitamsalimia, "Hi Gigi, how are you? You are my little sister." She respect me because I'm Miriam Odemba. Heshima yangu pale wananipa. Yeah. Ile ilikuwa tu ni mziki, lakini tukionana artists tunapendana. Yes, tunapendana sana.
Kuna kauli yako moja ambayo naipenda sana, ulizungumza ukasema kwamba mimi ndo mtu ambaye waga natoa idea kali sana na ndo maana watu wanaiga.
Ni kweli.
Tunakwenda kuumaliza mwaka, tutarajie Miriam Odemba anakuja na idea gani mpya?
Idea ziko nyingi sana. Kitu kimoja ningependa kuambia watu wanaoniangalia, followers wa Instagram wasikufanye wewe kuwa ni wewe unajiona wewe ni big superstar. Hasa yani kwa sisi wa Tanzania. Unaona, unaweza kuwa na followers wengi kwenye Instagram, lakini you don't even make a lot of money like mtu ambaye hana followers na mtu ambaye hana blue tick. Mimi sina blue tick na sihitaji hiyo blue tick, lakini ningependa yani kuambia Watanzania 2023 wajitahidi sana, a lot of artists ambao wana Instagram ambazo zina followers nyingi waweze yani kuzifanyia biashara zile akaunti zao ili waweze kuingiza pesa zaidi. Yeah. Na pia yani my idea is, tunarudi kwenye swali lako, mimi na watu 5,000K na sina verified, lakini masuperstar wote lazima watakuja kwenye my account kwa kuangalia Miriam Odemba ametuletea nini.
We,
Ni akaunti yangu ndio inafuatiliwa sana kwa hapa Tanzania,
akaunti yako
inafuatiliwa sana hapa Tanzania.
hakuna akaunti ya mtu mwingine inayofuatilia.
Hapana, hakuna.
Unahisi ni kwa nini?
I'm a legend. Miriam Odemba.
Legend.
Merry Christmas and Happy New Year. Nawapenda sana fans na endeleeni kunisupport Miriam Odemba kwa sababu ukiangalia huku mtaani kama Vingunguti, angalia wote wamefunga vitambaa vya Miriam Odemba, nimeacha alama. Miriam Odemba nimeacha alama. Ha? Ukiangalia vipara, watu wamenyoa vipara kwa Miriam Odemba, nimeacha alama. Kuweka kala Miriam Odemba nimeacha alama. So yani yeah, lazima waje kuangalia akaunti yangu kwa sababu wanaiga na wanajifunza vitu. Yes, hawataki yani kunipa ile compliment, lakini naelewa who I am, najijua mimi ni nani.
Na wao wenyewe wanamjua Miriam ni nani.
Yes.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa la baadhi ya wasanii wameingia katika mkondo wa kufunga ndoa. Watu wanafunga sana ndoa.
Hata mimi naolewa soon.
We.
Yeah, hiyo ndo surprise, lakini umeniwahi. Engagement yangu hii hapa.
Kweli ni Mtanzania mwenzetu au kutoka kule kule nyumbani Ufaransa?
Ndio. Kutoka nyumbani Ufaransa.
Usiniambie.
Ndio.
Mtasha wa kizungu mwenye pesa zake.
Ndio. Ndio.
Mimi nikutakia siku njema tajiri.
Tajiri.
Kwa nini wadada wengi sana wanapenda wanaume wenye kipato, wanaume matajiri? Kuna siri gani hapo?
Mi napenda so wanaume wenye kipato. Nimesema tu tajiri, nimetania ile unajua. Lakini ni mtu yuko fresh, mtu yuko poa, nampenda, tunapendana. Yeah, so mtarajie vitu vingi vinakuja. Yeah.
Kali.
Yes, Mungu tu atupe maisha marefu, tuvukishe tuone mwaka vizuri, lakini vitu vikubwa vinakuja na watu wengi watakupitia sana my Instagram. Yes.
Mimi nishukuru sana kwa time yako, nikutakia siku njema, heri ya Christmas pia.
Thank you. Asante sana. I love Bona TV.
I love you too.
Peace.